Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, nataka nikufundishe utawezaje kujua ishara kwamba wewe Mungu alishakuandaa kuwa mtu mkuu, kwa sababu watu wakuu wanaandaliwa, watu wakuu hawatokei hivi hivi. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha utaweza kuvigundua kwamba Mungu amekuandaa kuwa mtu mkuu. Ukifuatilia vizuri, Ibrahimu alikuwa kwenye familia ya baba yake, yeye anaabudu sanamu, lakini Mungu akampenda, Mungu akamchagua, Mungu akataka ambariki na amfanye mtu mkuu. Tunaona anatoka na Rutu, lakini baadaye yeye anachaguliwa na kubarikiwa, na yeye huyu huyu ndo amekuja kuwa baba wa imani. Lakini kuna watu wengi ambao waliandaliwa kuwa watu wakuu, wakina Yusufu, wakina Daniel, wakina Daudi. Wote hao tunaona familia zao au background zao zilikuwa ni background za kitumwa, background za umaskini, background zisizofaa. Ndio maana maandiko huwa yanasema kwamba Mungu huvishusha vitu vinavyojikuza na kuviinua vile vinyenyekevu na vilivyodharauliwa na dunia. Kwa hiyo ukiona una hekima ya kidunia hapa duniani, hapa na maana kuna uwezekano wa Mungu kutokutumia. Lakini ukijiona unajinyenyekeza mbele yake na uko tayari kutafuta hekima ya mbinguni, hapo ndipo Mungu hupenda mtu wa vile. Kwa hiyo ndio maana maandiko, Mungu huwachukia wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo ukiona haya mambo tisa, jua Mungu amekuchagua kuja kuwa mtu mkuu. Unachohitaji ni kuanza kushughulikia kile kitu. Ishara ya kwanza ni pale unapojua kwamba wewe ni mtu mkuu. Hicho kitu lazima ukijue. Hauwezi ukawa kile usichokiona. Unapoanza kuona kitu ndipo unakuwa. Ndio maana Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Naona 1, 2, 3. Kile unachokiona kwenye maisha yako ndo kitakachotokea. Kwa hiyo ukianza kujiona mtu mkuu, ina maana utaanza kuishi maisha ya watu wakuu. Kuna vitu utajizuia na utaanza kupata training ya kuja kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo hakuna mtu amezaliwa kuwa mnyonge. Mungu alishambariki kila mwanadamu, lakini kuwa mtu mkuu ni uchaguzi wako wa kujua mbinu, siri na kanuni za kuwa mtu mkuu. Lakini utu ukuu wa mwanadamu uko ndani ya Kristo. Unapombeba yeye ndipo ukuu unaanza kuonekana. Unapoanza kutembea naye, unapoanza kujitoa kwa ajili yake, unapoanza kuamua kujitenga na yote ya dunia na kumwona yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako. Kitu cha pili au ishara ya pili itakayokuonyesha kwamba wewe uliumbwa kuwa mtu mkuu duniani ni pale maisha yako yanaanza kuwa rafu, maisha yako hayasongi kama inavyotakiwa, unaanza kupata vikwazo, umaskini unaanza kusumbua. Si kusema ni mnyonge, ufanye kazi, ujitumi, upambani, labda ni mzembe. Hapana, unafanya, lakini kila kitu kinaharibika, kila kitu kiko rafu, kila kitu. Kwa sababu gani? Adui anakuwa anakuharibia ili ufocus akili yako kuilenga kwenye matatizo na kuanza kujiona mdogo, lakini kumbe kilichoko ndani yako ni kikubwa kuliko unavyofikiri. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani sasa hivi tunaishi maisha tofauti na yale Mungu aliyotuumbia. Ndio maana kila wakati tunakuwa ni watu wa kuteseka, wa kukimbilia kwa waganga, wa kwenda kusoma nyota, wa kwenda kufanya nini, tukihisi itatusaidia. Kumbe siri ni moja tu, kumbeba Kristo, kumbeba Roho Mtakatifu na kuwa mnyenyekevu na humble ili tuweze kuinuliwa. Sababu hakuna siku hata uende kwa wachawi wangapi, hakuna siku utainuka hapa duniani kama utoachilia maisha yako. Kumbuka kuna watu walishachaguliwa kumtumikia shetani na hao watajua maisha yao. Unaweza uone wanafanikiwa, lakini gharama wanazozilipa, lakini future ya maisha yao na amani ya moyo wao hakuna kabisa. Usije ukachanganyikiwa juu ya hilo. Lakini kitu cha tatu, lazima watu wataanza kutokuelewa. Watu wataanza kutokuelewa. Ukisoma Marko 6:4, siku zote utashangaa watu wanakushambulia, watu wanakunena mabaya, watu wanakusema mabaya, watu wanakuzungumza mabaya. Unajiuliza, mbona mimi sijafanya chochote? Sasa kwenye kusema mabaya lazima uchunguze, Kama wewe ndo chanzo cha kufanya vitu vya ovyo na watu wakakusema mabaya, hapo sio Mungu, huo sio ukuu. Ila unapoona wewe unatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, unatenda kulingana na heshima ya Mungu na maadili ya kimungu, lakini watu hawaachi kukutaka kukuumiza, kukuua, kukutesa, ndugu yangu, jua Mungu ameandaa na kuna kitu kikuu ndani yako. Kwa watu wanachotafuta kukiua sio wewe, bali kile kitu, bali ile future yako. Lakini kitu cha nne, unashangaa kwamba siku zote Mungu atatuma mwendelezo wa maono na mwendelezo wa ndoto nyingi kwenye maisha yako ambazo zinaonesha unabii wa maisha yako. Kumbuka hapa duniani lazima tujue kwamba kuna ndoto za aina mbili. Zinaweza ziwepo ndoto za kiroho na ndoto za kinabii. Ndoto za kiroho ni zile unazoziona juu ya watu wengine, lakini ndoto za kinabii ni zile zinazozungumzia maisha yako yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Unaweza ushangae Mungu anakuonesha mambo yaliyotokea kwenye maisha ambayo huenda yalikufunga. Mungu anakuonesha kwa sasa uko wapi, na Mungu anakuonesha future yako itakuwaje. Unaanza kuona, unashangaa, unahubiri, unaona labda ni mwanasiasa mkubwa, unaona kwamba labda ni mtumishi mkubwa ndotoni, unawafungua watu. Kwa hiyo hizo zote ni ishara za wazi kwamba Mungu amesha kuandaa kuwa mtu mkuu. Lakini kitu cha tano, unashangaa unatengwa. Mtu yeyote aliyechaguliwa na Mungu lazima apitie kipindi cha kutengwa. Atatengwa na jamii, atatengwa na marafiki, atatengwa na watu wa karibu. Kwa nini Mungu anatengeneza hayo mazingira? Kiwe ni kitendo au ni kipindi cha kujifunza. Ndio maana Yesu aliweza kujitenga kwa muda wa miaka 30. Lakini ukiangalia Musa na yeye aliweza kutengwa miaka 40. Lakini kuna watumishi wengi sana waliweza kutengwa kwa muda fulani kwenye maisha, kama wakina Yusufu hadi kuja kuwa watu wakuu, kama wakina Daudi akiwa mchungaji, akiwa mpiga kinubi, lakini baadaye baada ya muda ndo alikuja kutoka. Kwa hiyo hicho kipindi ni kipindi ambacho Mungu anahitaji ujifunze mengi kuhusu ufalme wake. Mungu anahitaji umjue zaidi. Mungu anahitaji unyenyekee zaidi, lakini Mungu anahitaji umtangulize zaidi ili aje kukuinua. Lakini pia unashangaa kitu cha sita, unafanya mambo mengi lakini hakuna mtu anayekusifia. Ulishawahi kuona umemsaidia mtu, umejitoa kwa ajili ya mtu, lakini mtu malipo yake ni mabaya sana. Ndio maana maandiko huwa yanasema tenda wema nenda zako. Ukiwa umechaguliwa na Mungu na umepangwa kuja kuwa mtu mkuu, ndugu yangu, ukitenda wema usitafute sifa za wanadamu. Ukitenda mema usisubiri watu wakusifie. Mungu ndiye atakayekusifia na kukubariki. Watu wengi hapa duniani, kwa nini tunaanza kumkera Mungu? Ni pale tunapotafuta watu watusifie, watu watushukuru, watu watuone kama wafalme, watu watunyenyekee, watu watuabudu. Rafiki yangu, ili ujue kwamba Mungu amekuandaa kwa ukuu, ina maana hata ukisaidia huwezi ukaumia kwa ule msaada, hata usiposhukuriwa, wewe unazidi kujua nimefanya kazi ya Bwana. Maisha yako ukianza kuyatengeneza ya hivyo, ndugu yangu, hiyo ndo njia pekee ya kuja kuwa mtu mkuu duniani. Unapoona kitu hichi cha saba, jua moja kwa moja Mungu amekuandaa kwa ukuu. Unashangaa ni mtu ambaye umeamua kujidhatiti kupambana na laana zote ambazo zimeharibu pande zote mbili za familia yako na za maisha yako, za upande wa baba na upande wa mama. Ulishawahi kuona kwenye maisha yako sasa umeanza kupambana kwenye ulimwengu wa roho ili kuvunja kila laana? Ulishawahi kuona kwenye maisha yako umeamua uanze kufunga hata siku 40, hata siku 30, hata siku 21, ili kusudi tu upambane na kila vifungo ambavyo vilifanyika kwenye ulimwengu wa roho? Kumbuka, maisha ya watu wengi hapa duniani hayapigi hatua, hawafiki mbali. Wengi ni kwa sababu ya laana zilizotokea kwenye ukoo, kwenye familia. Inawezekana baba yako alikuwa ni mtoa kafara. Inawezekana baba yako au mama yako au watu wa ndugu zako au wa ukoo walikuwa ni watu wanaoabudu sanamu, wanaenda kwa waganga, wanatoa kafara za kondoo za binadamu. Sasa unapoona wewe umeamua kujiposition na kutoka kwenye hicho kizazi na kuanza kupambana na kuondoa sumu na mambo yote ya giza, jua Mungu amekuandaa kwa ukuu. Kumbuka, ukuu unaweza kuanza kupata pale unapovunja kila laana, mikosi na mambo yote ambayo yanaweza yawe ni kikwazo kwenye maisha yako. Kitu cha nane unayoshangaa kwamba unatafuta kufanikisha utukufu wa Mungu. Nikiwa na maana gani? Yaani unapambana ili Mungu aweze kuwaokoa watu wengi, ili Mungu aanze kubariki watu wengi. Unajitoa, lakini si tu kwa ajili ya maslahi yako, bali kwa ajili ya kizazi kingine. Kwa sababu ngoja nikwambie hicho kwa sababu gani? Kumbuka, mwanadamu ili uweze kubarikiwa lazima watu wabarikiwe. Ili uweze kufanikiwa lazima watu wafanikiwe. Ili uweze kutatua ili uweze kupata unachokihitaji lazima utatue matatizo ya watu. Kwa hiyo ukiona uko tayari kutukuza ufalme wa Mungu, uko tayari kutafuta mafanikio ya kimungu, hapo ndipo saini ya mafanikio. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu, lakini pia yeye ni Mungu anayeweza kukupa nguvu ya kupata utajiri. Hakuna sehemu nyingine. Kwa utajiri wowote tofauti na kwa Mungu, ule ni fake, hautodumu, mwisho wa mwisho utakuangamiza, na mwisho wa mwisho yule mhusika akifa, kila kitu kinapotea na umaskini unaendelea kwenye ile jamii. Kwa chunguza maisha yako, unatafuta utajiri au mafanikio kwa mikono ya nani? Ya Mungu au yako wewe? Ndio maana Mungu anakuambia kwamba upatapo utajiri usijisifu kwamba akili yako ndio imekutajirisha, bali jua ni Mungu amekupa uwezo na nguvu. Lakini pia unashangaa kwamba uko tayari kila ndoto unayoiota lazima Mungu aitimize. Unashangaa kila unachokiota Mungu anakitimiza. Lakini mwisho kabisa ni mtu ambaye unaheshimu muda wako. Ni mtu kabisa ambaye unaheshimu muda wako. Kwa hiyo kwenye maisha kuheshimu muda ndio mafanikio yako. Mungu amempa kila mtu muda, lakini wengine kwa sababu ya kutumia muda vibaya leo wanaumia, lakini wengine kwa sababu ya kutumia muda vizuri leo maisha yao yamekuwa ya thamani. Na wewe leo kama Mungu amekuandaa kuwa mtu mkuu, ishara nyingine utaona jinsi unavyotumia muda wako. Ukiona muda wako unautumia kwenye mambo yasiyofaa, kwenye mambo ya kidunia, kwenye mambo yasiyompa Mungu utukufu, kwenye mambo ya starehe, anasa, uchawi, kwenda kwa waganga, kupoteza thamani yako, ndugu yangu, jua unaelekea pabaya. Lakini unapoanza kutumia muda wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kutimiza ndoto za Mungu ambazo amekupa, kwa ajili ya kutukuza ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kuinuka na kufanya mambo ya maana kwenye maisha yako, basi jua hapo ndipo ukuu utaanza kukuandama. Kumbuka, ukuu unautengeneza, hauji tu. Mungu anapokuwa amekupa ukuu, lazima uwe tayari kufanya maandalizi, kama ni kusoma, kama ni kuwa karibu naye, kama ni kujifunza, kama ni kuwa tayari kufuatilia mafundisho, ni kuwa tayari kujitoa na kufanya devotion kwa ajili ya Roho Mtakatifu ili aweze kufunua kile kitabu chako, kwa sababu kila mwanadamu hapa duniani amepewa kitabu chake kimeandikwa siri zote juu ya maisha yake. Kwa ili kifunuliwe, lazima uwe na roho ya utambuzi ndani yako ambayo ni Roho Mtakatifu. Kumbuka, karama hiyo itakusaidia kugundua siri zote ambazo Mungu ameziandaa ndani yako zitakazoweza kufanya mtu mkuu hapa duniani. Kihalisia, nataka leo nikutoe wasiwasi. Wewe umeumbika kuwa mtu mkuu. Ndio maana anza kuishi maisha yako ya thamani. Anza kufanya matendo ya thamani. Anza kufanya maamuzi ya thamani yanayompa Mungu utukufu, na hapo ndipo utaanza kuona ukuu ukichipuka ndani yako. Inawezekana unaona kama unachelewa, lakini usiogope, wewe amini tu. Tenda matendo yanayompendeza Mungu, Mungu atakufanya mtu mkuu. Tafuta maarifa na ufahamu, kwa sababu maandiko yamesema, ukisoma Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeyakataa maarifa yangu, nitakukataa usiwe kuhani wangu. Lakini pia maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini maandiko yanasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Leo tengeneza kuwa mtu mkuu, unao uwezo na unaweza kuwa kitu chochote hapa duniani. Umeumbika kung'ara katika Kristo. Kumbuka Yesu nyota yake ilivyong'ara upande wa mashariki, Mathayo 2:9-12. Watu wa mataifa mamajusi Wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Na kama unavyojua Yesu Kristo yuko ndani yako, unachelewa nini? Una ukuu ndani yako, usiogope chochote, anza kumwamini na kumtegemea yeye. Mungu atayanyosha mapito yako. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.